Nimekuja kuwakabidhi uzio ambao niliujenga na ilikuwa ndiyo hasa tamanio lenu kubwa, lakini nataka niwaambie aliyefanya tukutane hapa, ndugu zangu wa Uhuru, tukiwa kwenye baraza la madiwani, diwani wenu wa kata ya Uhuru ndugu yangu Kabwe alijenga hoja kwa uchungu sana, akimwomba mkurugenzi wa jiji waiangalie shule ya msingi Uhuru kwa jicho la kipekee katika ujenzi wa uzio, kwa sababu hapa ni barabarani, lakini tumezungukwa na biashara nyingi sana ambazo zinaondoa utulivu wa watoto kuweza kusoma. Lakini kubwa kuliko yote ni matendo yaliyokuwa yakifanyika ndani ya eneo la shule ambayo hayakuwa na maadili mema na hayakuwa yakiwaongoza watoto wetu katika maadili mema. Hapo walikuwepo vijana wanaovuta bangi, walikuwepo vijana wanaovuta gundi, lakini na wale wadada waliokuwa wanajiuza walikuwa wanatumia eneo hili kama sehemu ya kujifichia. Watoto wakija asubuhi wanakutana na vitu ambavyo katika umri wao sio sahihi kuviona, kwa sababu bado wanahitaji kulelewa na kufunzwa katika maadili mema. Kubwa zaidi ilikuwa la usalama pia. Shule yetu ilikuwa karibu na barabara na watoto walikuwa wanavuka bila mpangilio. Mheshimiwa diwani alipaza sauti katika halmashauri na akasema kwa uchungu sana. Mimi nilipoangalia kabrasha la halmashauri sikuona kama wametenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa uzio. Niliamua kuyabeba machozi ya mheshimiwa diwani, nikijua kwamba mpaka halmashauri ije ijikusanye. Halmashauri ya jiji la Dodoma ina shule 103 za msingi, 107 za msingi, mpaka waikumbuke shule ya msingi Uhuru haiwezi kuwa leo, na watoto wangeendelea kupata tabu. Ndugu zangu, niliamua kujinyima kwa niaba yenu. Nilichokuwa nakipata kwenye shughuli zangu mbalimbali, niliamua kufanya kwa ajili ya watoto wa shule ya msingi ya Uhuru. Ukipiga hesabu, ukiwa unahesabu hizi ghala zinatoa nyumba nyingi sana ambazo ningeenda nikajenga kwa manufaa yangu binafsi, si ndio? Ningejenga nyumba nyingi sana kwa manufaa yangu binafsi. Matofali haya ni mengi sana, unatoa nyumba nyingi sana, lakini mlinichagua kuwa kiongozi wenu, na moja ya jambo kubwa la kiongozi ni kuziishi kero na changamoto za watu wanaowaongoza. Nilimwahidi Mheshimiwa diwani na mwalimu mkuu nilipokuja kutembelea shule kwamba Mwenyezi Mungu akinijalia nitaujenga uzio huu polepole. Ndugu zangu, uzio huu ni mkubwa sana, umezunguka eneo lote la shule. Mungu amenijalia, nimetimiza ahadi yangu. Leo nipo hapa kwa ajili ya kuwakabidhi uzio wenu. Nitajitahidi kuendelea kupiga plasta eneo la mbele la ndani, Mwenyezi Mungu akijalia uwezo, lakini niliona leo kwanza nikabidhi. Hii ni kubwa zaidi kuliko plasta, hii inatosha sana. Niwaombe wazazi ambao mna watoto katika eneo hili, muendelee kumpa ushirikiano mkuu wetu wa shule na walimu wote. Mwalimu mkuu huyu anajitahidi sana, ana maono, na ndio maana mimi namuunga mkono sana. Naomba mumpe ushirikiano na walimu wengine wote katika shughuli mbalimbali za maendeleo ndani ya shule yetu ya msingi ya Uhuru. La pili, mimi nimetimiza wajibu wangu. Niwaombe uongozi wa kata chini ya Mheshimiwa diwani, Basi mkae vizuri na mshauriane na wenzetu hawa. Hii leo nikipita nikiona tena hapo mbele kuna kokoto na mchanga, sijisikii vizuri sana. Watafutieni eneo lingine, zungumzeni na watu wa jiji. Hapa mbele pabaki wazi, basi uzio wetu uonekane. Wakiweka tena kokoto na mchanga hapo mbele sio sawa sawa. Kwa hiyo naomba mtumie busara tu, mshauriane nao, tafute namna nzuri, tutafutie eneo lingine, lakini hapo wasiweke mchanga na kokoto.
28 ilianzishwa na wakoloni. Shule hii haikuwa na uzio kwa kipindi cha miaka yote hii. Mwaka huu imebahatika kuwa na uzio ambao umejengwa na Mheshimiwa Anthony Mavunde, mbunge wa jimbo la Dodoma, ambaye pia ni waziri wa madini. Uzio huu utatunufaisha sana kwa sisi walimu, wanafunzi pamoja na wakazi ambao wanazunguka eneo hili. Utatusaidia katika kupata mahudhurio mazuri ya watoto. Pia itatusaidia shule yetu kuwa na watoto wengi, kwa sababu wazazi wengi walikuwa wanashindwa kuleta watoto shule hapa wakidai kwamba mazingira sio rafiki. Wanaona kwamba kila wanapoangalia wanakuta kuna vibaka wamelalalala, magari, nini, yani mwingiliano ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo wazazi walikuwa wanashindwa kuleta watoto hapa kwa sababu hivyo. Lakini kwa sasa tunatarajia kuwa na wanafunzi wengi, kwa sababu toka uzio umejengwa, ujenzi ulianza mwezi wa 4, mpaka sasa idadi ya wahamiaji imekuwa ni kubwa. Pia uzio huu utatusaidia sisi kudhibiti watoto watoro. Awali watoto walikuwa wanatoroka ovyo kwa sababu tulikuwa na uzio wa mchongoma. Mtoto anajificha kwenye mchongoma, anaondoka, akisema anaenda kujisaidia, anaondoka moja kwa moja. Lakini kwa sasa inakuwa ni ngumu kwa sababu wote wanapita getini, na anapotaka kutoka lazima umhoji kwamba anaelekea wapi. Kwa hiyo na yeye akisha kuona kama anatoroka anarudi darasani. Uzio huu utatusaidia sisi kupandisha kiwango cha taaluma. Mara zote tukiwa tukifaulisha kwa asilimia 92, 97, 95, ni mara chache ambayo tulikuwa tukiweza kufikisha asilimia 100. Lakini kutokana na uzio huu, kwa sababu watoto wengi watakuwa watulivu darasani, watakuwa wako salama, ulinzi wa kutosha, lugha chafu chafu ambazo walikuwa wanazisikia, wavuta gundi ambao walikuwa wanakuja wanawasumbua hazitakuwepo. Kwa hiyo kutasababisha ufaulu au matokeo mazuri kwa watoto wetu. Neno langu la mwisho, namshukuru sana Mheshimiwa Anthony Mavunde kwa kuweza kutujengea uzio. Amekuwa na sisi bega kwa bega, uzio umejengwa kwa muda mfupi mno. Kwa tunamshukuru sana na tunaahidi tutakuwa nyuma yake, hatutakaa tumwache. Ametufanyia kitu kikubwa cha kihistoria.
Na katika ishu ya kitaaluma.
Tunamwahidi kwamba tutapandisha ufaulu kwa watoto wetu, kwani mazingira ya ufundishaji na ufunzaji ni rafiki kwa sasa, tofauti na zamani.
Asante.
Karibu.
Sawa, karibu. Tunaweza kuanza kwa majina na nafasi yako.
Naitwa Mwalimu Priska Pascal Miala, mkuu wa divisheni elimu awali na msingi, halmashauri ya jiji la Dodoma. Halmashauri yetu ya jiji la Dodoma ina jumla ya shule za msingi 107, zikiwepo shule zinazoendeshwa kwa mfumo wa Kiingereza 2. Shule ya msingi Uhuru ni miongoni mwa shule kongwe za msingi zilizopo halmashauri ya jiji la Dodoma. Tunatambua juhudi ya serikali ambayo mojawapo kubwa ni kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu katika shule zetu za msingi nchini. Mojawapo ya shule zilizoboreshewa mazingira hayo kwa kujengewa uzio ni shule ya msingi Uhuru, ambao tunatambua kwamba uzio huu utakuwa na manufaa kwa walimu pamoja na wanafunzi. Nikianza kwa upande wa wanafunzi, swala zima la usalama wao. Tunatambua jamii yetu sasa hivi imezungukwa na vitendo mbalimbali vya ukatili, ikiwepo vitendo vya ulawiti, ubakaji na unyanyasaji mwingine ambao unatokea kwenye jamii tunausikia. Sisi kama shule au kama halmashauri, kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge wetu, tumehakikisha kwamba tunadhibiti swala la changamoto hiyo ya watoto kufanyiwa vitendo vya ukatili au vitendo vyovyote vingine vile katika mazingira ya shule kwa kuweka fedha au uzio ili kuwalinda na kuwanusuru watoto hawa. Lakini vile vile tunatambua kwamba kwenye shule zetu huwa kunakuwa na utoro rejareja wa hapa na pale kwa wanafunzi wetu. Uzio huu utadhibiti swala hilo na watoto wetu watakuwepo shuleni, watapata vipindi vyao vya masomo kwa muda wote ambao ratiba inaonyesha kwamba anatakiwa awepo shuleni. Hivyo basi tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa ushirikiano ambao anatupatia sisi kama halmashauri kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo ya elimu kwenye jimbo la Dodoma mjini katika taaluma pamoja na uboreshaji wa miundombinu ili kuwa rafiki kwa ajili ya zoezi la ufundishaji na kujifunza kwa wanafunzi wetu.
Kwenye eneo la uboreshaji, leo tumeona hapa katika shule ya Uhuru.
Ndio.
Vipi kwenye maeneo mengine ambayo pengine yalikuwa yana changamoto kama hii ukuta?
Kwa kweli tunashukuru sana, mbali na halmashauri kujipanga kupitia bajeti tunayoipanga kwa mwaka, mfano bajeti ya mwaka 2024/25 tumepanga kuboresha miundombinu mbalimbali kwa shule mbalimbali kupitia makusanyo ya mapato ya ndani, kupitia serikali kuu na wafadhili mbalimbali, lakini pia kupitia mfuko wa jimbo mbunge wetu ameendelea.
Kwa majina yangu mimi naitwa Eva Samueli, ni mzazi wa shule ya Uhuru. Kwa kweli changamoto ambazo tulizokuwa tunazipata hapa Uhuru ni kubwa sana kwa sababu ya uzio. Watoto wetu walikuwa hawana amani, watu ambao waovyo walikuwa wakikaa hapa, wavuta bangi, sijui yaani watu ni wengi. Kwa kweli tulikuwa hatufurahishwi na hilo. Sisi tunashukuru kwa mbunge wetu kutuwekea uzio kama huu, tunamshukuru sana sana sana. Tunaendelea kumwombea aendelee kuwasaidia watu wengine zaidi, shule nyingine mbalimbali, sio ya Uhuru peke yake. Sisi tunashukuru kama wazazi, tunashukuru sana hivyo.
Unadhani kwa namna gani itasaidia kuongeza ufaulu kwa watoto wenu?
Kwa kusaidia ufaulu wa hapa shule ni kushirikiana wazazi na walimu pia na viongozi wetu pia. Hilo.